Binadamu ni wepesi sana kusahau walipotoka. Unamjua Fireboy DML? Na hivi ndivyo alivyomdhulumu mpambanaji mwenzake baada ya kutoka na kusaini mkataba na Olamide. Ilikuwa Lagos mwaka 2018 katika studio ya mtaani iliyojengwa kwa mbao na matofali ya kuchoma. Kijana mmoja mwenye kipaji kisicho na kifani aliingia akiwa na daftari la mistari. Jina lake ni Adedamola Adefolahan. Leo hii unamjua kama Fireboy. Mtayarishaji wa nyimbo aliyemkaribisha alikuwa kijana anayeitwa Waka, mwenye masikio makali kama twiga, anayesikia noti za mbali. Waliandaa kwa pamoja wimbo unaoitwa Jealous. Waka aliunda beat, Fireboy akaandika, wakarekodi, kisha wakakubaliana, tutakapofaulu kutoka kimuziki na ikawa hit song, basi tutagawana faida. Lakini hawakuweka mkataba wowote. Wiki mbili baadaye Olamide aliisikia Jealous na aliipenda mno, akaamua kumsaini Fireboy ndani ya lebo yake ya YBNL Nation. Waka hakuitwa wala hakujulishwa wala hakusainishwa lolote. Wimbo uliboreshwa kidogo ukafanywa kuwa official song. Ulipigwa kwenye Apple Music, Spotify, Boomplay hadi redio za Marekani. Waka aliishi miaka mitatu akitazama mafanikio ya wimbo alioutengeneza, akikumbuka biti alizopiga kwa vidole vyake na jasho na sauti aliyochanganya kwa masaa. Mnamo mwaka 2021 alianza kupaza sauti mtandaoni. Mimi ndiyo niliyetengeneza lile beat la Jealous, haki yangu haijawahi kutolewa, hakuna hata shukurani. Mashabiki wengine walimshambulia, lakini wengine walimtetea na kusema wasanii wengi wa Afrika wananyonywa. Haki ya mtayarishaji haipaswi kufutwa kwa sababu hana jina. Lakini jina la Waka halikuonekana mahali popote. Waka alipeleka madai yake kwa COSON, Copyright Society of Nigeria, lakini walimtaka aonyeshe mkataba rasmi ambao hakuwa nao. Hata hivyo, demo ya awali ilionyesha jina lake kwenye metadata file. Hakushinda fidia kubwa, lakini alifanikisha jambo katika toleo la remastered ya Jealous. Jina lake liliwekwa kwa mara ya kwanza, produced by Waka.